Yanga hii ni Yanga ya kisasa na viongozi wetu wamesimama kwa maana ya GSM Engineer Mshindo Msolwa, Senzo Mazingiza. Kwa hiyo kama unavyoiona sasa hivi Yanga hii ya mabadiliko sio Yanga ile iliyopita.
Ndio.
Tuna imani Yanga hii ya mabadiliko itafanya vizuri kimataifa kwa sababu kutokana na mfumo tuliokuwa nao na wachezaji waliokuwepo, staili ya uongozaji na mwalimu tuliokuwa naye. Kwa hiyo tunatumai hatutofanya tena yale yaliyopita miaka ya nyuma. Sasa hivi tutaenda kwenye mapambano na tutapambana kweli kimataifa.
Labda pengine watu watarajie ingizo gani kubwa ama kitu gani kikubwa baada ya kuwa mmenyakua ubingwa msimu huu?
Kwanza tunaamini tutapochukua ubingwa huu, viongozi wetu na sisi wanachama, na hasa tukiwategemea viongozi, maanake ndio nguzo kubwa ya kutuongoza sisi kufikia lengo. Tunatumai watasajili tena wachezaji kupitia yale mapengo ambayo yanaonekana sehemu timu ina mapengo. Kwa hiyo watatusajilia tena baadhi ya wachezaji kuweza kuziba yale mapengo na timu itaendelea kusimama zaidi na kufanya vizuri zaidi.
Bana, tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea mwishoni na ni wachezaji muhimu katika kikosi cha timu ya Yanga na mpaka hivi sasa inavyosemekana hawajaongezewa mkataba ama kuongezewa kandarasi yao ya mkataba ikiwemo Saido Ntibazonkiza. Wewe kama mwanachama wa Yanga unalizungumziaje swala zima hili?
Mimi kama mwanachama wa Yanga, kwanza nawaamini viongozi hawawezi kuleta uzembe wowote juu ya wachezaji wakubwa kama wale. Saido ni mchezaji mkubwa kama kina Mwamnyeto, Jobu, huyu
Bangala,
Bangala na wengineo. Hawezi kuleta viongozi uzembe kwa sababu viongozi wetu wako imara na hamna mchezaji yoyote wa kuondoka Yanga kwa sasa hivi. Binafsi kwa mimi binafsi kwanza naona tuna mapungufu ya namba tatu. Naona namba tatu yule aliyosimama kama namba tatu kama alivyokuwa Juma Shabani au Mwamnyeto, mtu huyo sisi hatuna. Ndio maana nadhani mwalimu unaona anajaribu kumtumia Mustafa, mara Faridi, mara Bryson.
Musa,
Sasa utaona mwalimu pale kuna tatizo lipo. Kwa nini amtumie Bryson amwache, amtumie Mustafa amwache? Na sasa hivi winga ambaye alikuwa anacheza winga ya kushoto au winga ya kushoto leo anakuja kucheza namba tatu.
Farid,
Hayo ni mapungufu ambayo naiona mimi. Halafu kuna mapungufu mengine ambayo naona upande wa striker. Tuna striker mmoja ambaye ni Mayele, nadhani hamna mtu yote asiyomjua.
za kutetema.
Lakini mzee wa kutetema, lakini mbadala wake Mayele tulikuwa tunategemea Makambo aje amsaidie, lakini bado Makambo tunaona na struggle. Hatuna mbadala mwingine wa Mayele.
Lakini unazungumziaje maingizo ya Crispin Ngushi na Dennis Nkane pamoja na Yusuf Osmani kuonekana kwamba ni vijana wadogo ambao pengine wangeweza kusaidia kazi hiyo, nao unawazungumziaje?
Dennis Nkane ni mchezaji mzuri, anajua mpira, lakini umri wake na timu aliyotoka anahitaji apate uzoefu kwenye timu yetu, akae kwa muda mrefu ili azoee mazingira ya timu na baadaye aweze kufanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwa jinsi alivyo Dennis Nkane, huwezi kusema eti atakuja kuziba nafasi, ataziba sasa hivi nafasi ya Morocco. Ni kijana ambaye anaendelea kujifunza kupitia kwa hao wakongwe. Hata Steven Ngushi hatuwezi kumzungumzia Yanga amefiti kiasi gani kwa sababu hajacheza, kwa maana alivyotoka kule amekuja majeruhi, na utaratibu wa mwalimu nadhani lazima uzoee falsafa ya timu, akishakuelewa ndipo akupe nafasi, na nafasi hii utapewa taratibu taratibu. Kama utakuwa umestiki pale, basi atakuachia nafasi. Lakini sasa hivi kwa kweli huwezi kusema Yusufu au Ngushi Nkane wanaweza wakachukua nafasi au wakamsaidia vile Mayele anavyofanya kazi. Hiyo itakuwa tunaongopeana.
Bana, kabla sijamaliza na maswali mawili ambayo ya kumalizia na mwanahabari hapa wa tawi la Mtongani, Mtoni Mtongani. Swali la kwanza lenyewe ambalo litakalokwenda kwenye mawili hayo, ikitokea umepewa nafasi ya wewe kuchagua ama kuengua au kumchukua ama kuwachukua wachezaji kadhaa kutoka kwa watani wenu wa jadi, ungependekeza nani na nani waweze kuchomoka pale ambao watafiti kwenye timu yenu?
Kwa sasa kama mimi afisa habari na msemaji wa tawi la Mtongani, kwa kweli sijui nisaidie wewe, lakini sioni mchezaji gani pale wa kuja kucheza Yanga. Kidogo Shabalala.
Shabalala.
Shabalala naona anaweza akaja akacheza Yanga namba 3.
Kwa hiyo ikitokea watu wanamtaka Shabalala akamleta Jangwani, wewe kwako ni fresh.
Mimi kwangu fresh, anakuja ili kufanya kazi na anafanya kazi Shabalala, hamna mtu asiyojua. Lakini kwa wengine wengine sidhani, sijui wewe niambie nani ambaye anaweza kuja kustiki Yanga akachukua namba ya mtu.
Mimi naona Mayele ndio hatari kuliko wote. Bwana, hapa neno moja mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama kulingana na vile ambavyo umesema kuhusiana na kujisajili kidijitali na pengine kwenye mechi zenu ambazo zinaelekea hivi sasa kwenye NBC Premier League ambayo inakwenda kutokea hapo tarehe 6 dhidi ya Azam.
Kwanza swala la msingi, tujitahidi kujisajili kwenye mfumo huu mpya wa kidigitali. Mfumo huu mpya una faida kubwa kama vile walivyotuambia viongozi wetu. Asilimia kadhaa unapoenda kununua vitu kwenye maduka ya GSM, kwenye kuingia uwanjani na baadhi ya vitu vingine. Hilo la kwanza, yani ndio msingi mkubwa wa sisi Yanga, lazima tujisajili kwa bidii zote. Kuhusu ubingwa sisi matarajio yetu ni ubingwa na hisi tutakuwa mabingwa, hamna mtu wa kutuzuia kwa sasa. Lakini tusikae tukabweteka tukasema tumekaa tu sasa hivi sisi mabingwa, hapana. Mpira ni safari ndefu, ni marathon. Kwa hiyo lolote linaweza kafanya nini likatokea, ila tunapambana na tupambane ili tuwe mabingwa. Inshallah Mungu kama tutujalia tutakuwa mabingwa kweli.
Bana, mimi nimalize na afisa habari huyo wa tawi la Mtongani Yanga, na tuongee na mwanachama pia naye atueleze machache ambayo alikuwa nayo kuhusiana na timu yake ya Yanga. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako na kueleza nafasi yako.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Said Mbongi, mwanachama katika tawi hili la Mtoni Mtongani. Yeah.
Una muda gani kama mwanachama wa tawi hili la Mtoni Mtongani?
Kwa kuwa tawi letu halina muda mrefu sana, lina kama mwaka mmoja hivi, na mimi nina mwaka mmoja katika tawi hili.
Labda tuzungumzie timu yako kwa sasa ya Dar Young Africans ambao inakwenda kwenye mechi ya NBC Premier League dhidi ya Azam FC. Wewe hali unaionaje au mechi yenyewe wewe kama mwanachama na shabiki mpenzi wa Dar Young Africans unazungumziaje?
Cha kwanza nasema tuna imani na timu yetu, pia tuna morali mashabiki na viongozi kama wanavyotuaminisha na wachezaji tunao. Tuna morali kubwa na tunaamini tutashinda kwa uwezo wa timu yetu ilivyo sasa. Ndio.
Mbali na kuwa na timu nzuri, mbali kuwa na mwenendo mzuri wa timu yako, lakini kumekuwa na tetesi ama kumekuwa na hali ambayo ikifahamisha kwamba kwa sasa Dar es Salaam Derby ni baina ya Dar Young Africans pamoja na Azam Football Club, kwamba wewe hii kwako imekaaje kwamba ile nyingine ni ya watani, hii huku ndo derby ya Dar es Salaam.
Ndio.
Wewe unaafikiana na hilo ama unapingana nalo?
Sahihi kabisa. Dabi ya Dar es Salaam sasa hivi ni Yanga na Azam na sababu.
Kwa nini?
Sababu ya kwanza, Yanga tangia Azam tangia wamepanda ligi hatujawazidi kuwafunga zaidi ya mechi 3.
Ndio.
Lakini Simba tumewafunga zaidi ya mechi 20 tangia wao wameanza na sisi tumeanza.
Ndio.
Na tumewafunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo na hii inatosha kusema kwamba Simba ni mtani wetu tu. Ila dabi yetu tukikutana sisi na Azam ndo panachimbika hasa.
Ndio dabi kubwa kabisa Dar es Salaam.
Hiyo ndo dabi ya Dar es Salaam sasa.
Unaionaje lakini dabi hiyo? Je, dabi itakuwa ni ngumu kiasi gani na unahisi kwamba ushindi wako wewe utapatikana kwenye eneo gani la timu yako?
Yeah. Naamini timu yangu kwa sasa, japokuwa dabi ni ya Azam huwa inatusumbua, lakini kwa sasa naamini safu bora ya ushambuliaji tuliokuwa nayo, safu bora ya viungo na safu bora ya mabeki, backline yetu iko vizuri sana.
Shambuliaji.
Mpaka sasa hivi tumeruhusu goli 4 tu, maana yake ni safu bora katika mechi 13 tulizocheza.
Tuje tumzungumzie mtani wako kidogo kwenye kombe ambalo la shirikisho ambalo anawakilisha taifa kama anavyosema yeye mwenyewe wa kimataifa. Unaionaje mechi yao ya Jumapili? Ama wewe kama mpenzi na mshabiki wa soka unazungumziaje mechi yao ya Jumapili? Je, watatoboa watani?
Mechi ya Jumapili ya Simba na wao wanaweza wakashinda.
Wanaweza wakashinda.
Wanaweza wakashinda, lakini mpira tu pia tuupe heshima yake. Kuna dakika 90 ambazo tunatakiwa tuziangalie.
Ndio.
Lakini kushinda wanaweza kashinda sababu tuko nyumbani, sio?
Tuje kidogo tuzungumzie hapa kwenye usajili. Tumekuwa tukisikia uvumi mkubwa sana, tetesi nyingi sana kwenye timu ya watani wenu wa jadi kwamba wao wanaongoza mpaka hivi sasa kuongea na wachezaji wengi na kuwapa kandarasi za awali baadhi ya wachezaji, lakini nyinyi kama Yanga mmekuwa kimya kwa muda mrefu na bila hata ya kusema ama bila kuonyesha kwamba nia kwamba mnamtaka nani na mnahitaji gani kwenye timu yenu, ikiwemo wao wamemzungumzia Moses Philip na mkataba wa awali, pia Aziz Ki akionekana pia wanafanya mazungumzo naye, Adebayo Victorien Adebayor kutoka USM Kidamerini wana mazungumzo naye pia. Kuna uwezekano wanasema kwamba klabu ya Al Ahly wakamwachia Luis Jose Miquissone kurudi tena Msimbazi. Hii wewe kama mwana Yanga unaizungumzia?
Sawa. Kwanza kila timu au kila club ina mifumo yake na ina taratibu zake. Sisi taratibu zetu ni kusajili, wao taratibu zao ni kuzungumzia. Kwa hiyo wacha wazungumzie, hata sio kina Aucho kina nani, wacha wazungumzia wao. Kwa hiyo Young African taratibu zetu sisi ni kusajili. Viongozi wakituambia ujue mambo yashakuwa yako mwishoni.
Ndio.
Wao watazungumza na wataendelea kuzungumza na wacha wazungumze, lakini sisi viongozi wetu wapo kimya, wakitoa kitu wameleta kitu.
Bwana, unazungumziaje swala zima la kupatikana kwa uwanja kwa timu yenu ili mpaka hivi sasa limefikia wapi?
Michakato inaendelea, lakini hayo kiundani ya uongozi ngazi za juu.
Uongozi ngazi za juu ndio unafahamu.
Lakini michakato sisi tunajua inaendelea.
Mchakato unaendelea. Labda wewe unawaambiaje wanachama ambao mpaka hivi sasa hawajajisajili kidijitali, na una neno gani la kuwaambia na kipi kifanyike ili kuweza kufanya huduma hiyo kuwa bora zaidi, ama watu waweze kuwa bora zaidi kwenye swala hilo la kujisajili kidijitali?
Kwanza mpango ni muhimu sana. Ama mpango ni muhimu, tunatakiwa ambao bado wajisajili. Ambao bado wajisajili mpaka sasa wajisajili, kwa sababu mpango ni muhimu walivyotuambia viongozi na walivyotuaminisha na sisi wenyewe tulivyokuwa na imani. Mpango ni muhimu, na mizali makao makuu wameamua kuendesha Yanga kisasa, lazima tuwaunge mkono ili tufanikishe, tutoke tulikokuwa zamani tuingie tulikokuwa. Nafikiri itakuwa ndio klabu ya kwanza Tanzania, ikiwezekana Afrika Mashariki, ya kuingia katika mfumo kama huu.
Ndio. Ndio.